Ikiwa zimebakia saa kadhaa kukamilisha siku 365 ambazo ni sawa na wiki 52 na masaa 8760 kumaliza mwaka 2021, Jeshi la Polisi Kanda Maalum katika mkoa huu wa Dar es Salaam limepata fursa ya kuzungumza kuhusiana na hali ya maandalizi ya kulinda usalama katika kipindi hiki ambacho watu wanasherehekea kukaribisha mwaka 2022.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litasimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu na halitaruhusu au kutoa fursa kwa mtu kufanya vitendo vya kihalifu. Na ikitokea mtu akatenda vitendo vya kihalifu, basi litashughulika naye haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kujiepusha na vitendo vyote ambavyo vinapelekea kutendeka kwa makosa ya jinai. Vitendo ambavyo vimekuwa vikizoeleka ni pamoja na kuendesha vyombo vya moto bila kuzingatia sheria za usalama barabarani. Zipo tabia za waendesha vyombo vya moto kwenye sherehe kama hizi za mwisho wa mwaka kulewa au kunywa vileo kupita kiasi na hivyo kusababisha ajali za barabarani. Jeshi halitakubaliana na mitindo hiyo, na ikitokea mtu akifanya hivyo, basi litachukua hatua za kisheria ili kudhibiti mazingira hayo. Jeshi la Polisi limeonya na kutoa tahadhari watu wenye tabia za kufanya milipuko kama ya baruti au fataki bila kuwa na vibali vya kisheria vya kufanya vile. Watu wenye dhamira au malengo ya kufanya milipuko ya baruti katika maeneo mbalimbali wanapaswa kufuata sheria na kufanya maombi kwenye Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi litafuatilia milipuko hiyo au baruti inataka kufanywa sehemu gani, na kanuni zote za kufanya milipuko ile zitazingatiwa, ikiwa ni pamoja na kuwajulisha wananchi wa eneo lile. Pia jeshi linatoa tahadhari kwa watu wenye tabia ya kuzifanya sherehe kwa kuogelea kwenye maeneo ya bahari au kufanya michezo kwenye fukwe za bahari. Si vyema mtu ambaye hajawahi kuogelea hata siku moja, eti tu kwa sababu ni mwaka mpya na ana furaha ya kupita kifani, basi akaitafuta bahari na kujitumbukiza kwenye maji akaanza kuogelea kama wanavyofanya wenzake. Ni hatari sana, na sisi jeshi tusingependa tumpoteze mtu eti tu kwa sababu ni mwisho wa mwaka au ni mwaka mpya, basi akajitumbukiza kwenye bahari na kuanza kuogelea. Jeshi linatoa tahadhari watu wenye tabia ya kwenda ufukweni wakiwa wamejazana kwenye mabasi au magari aina ya Coaster, huku madereva wao wakiendesha ovyo, lakini wakitoa vichwa nje na kupiga piga mabodi ya basi. Ikitokea magari yale yatakamatwa, wahusika watashushwa na hatua za kisheria zitachukuliwa. Tunawaomba wananchi wazingatie taratibu zote za kiusalama, hata wanapokwenda kanisani au wanapotoka kwenda sehemu zingine za sherehe. Nyumba zao lazima zibaki na watu. Watu wale wasaidiane na viongozi wengine, lakini vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika maeneo husika. Mwisho, narudia, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu yoyote atakayekiuka sheria za nchi kwa kisingizio eti ni sherehe za mwaka mpya.
Kutoka hapa katika kituo cha polisi cha Kati Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mguta.
Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu. Nikutakie maandalizi mema ya mwaka 2022.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.